Tarka almunkarati wa hubba almasakin wa idha aradta liibadika fitna faabqina ilayka ghayra fatinin wala maftunin wa nashhadu an la ilaha illa Allah al-layl mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Ndugu zanguni, hapa pamezungumzwa mambo mengi, lakini katika hayo kwamba Qur'ani ni muujiza katika miujiza mikubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ina usulubu, kuna usulubu ilmi, kuna usulubu adabi, kuna usulubu alkhitabi. Shekhe hapa amezungumza mwisho akasema anta shamsu. Kuna siku moja kuna bwana mmoja aliuliza akasema kwamba imeandikwa anta nuru fawqa nur, na Qur'ani inasema Allahu nuru samawati wal ardh. Sasa kama mtume ni nuru fawqa nur na Allah anasema Allahu nuru samawati wal ardh, ni nuru ipi kubwa? Huyo bwana nikimtaja Sheikh Said atakuwa anamjua. Nikamwambia hebu tafsiri hapo kwenye aya. Akasema Allahu nuru samawati wal ardh, Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Nikamwambia rudia tena. Akasema Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Nikamwambia ina maana Mungu wako ni nuru ya mbingu na ardhi? Akasema ah. Nikamwambia a, wewe sema tena. Wewe umesema Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, sasa ndio Mungu wako? Sasa nikamwambia kabla ya kutafsiri, sisi uwezo wetu ni mdogo, tuangalie hao wafasiri wanasemaje. Kwa hiyo mtume kusema anta nur fawqa nur haina maana kwamba ile Allahu nuru samawati wal ardh, kwamba Allah ni nuru kubwa halafu anta nuru fawqa nur, hivi itakuwa sivyo. Angalia kwanza tafsiri, watu wametafsiri vipi. Ndugu zanguni, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauna mfano, hauna mfano. Na ile kwa Mwenyezi Mungu sio tashbihi. Allahu nuru, Allahu yunawiru. Tusiende huko zaidi. Sasa Qur'ani ukiwacha hivi hivi ni tatizo kubwa. Qur'ani ina usurubu mkubwa wa hali ya juu sana. Yupo mtu mmoja anaitwa Al-Harith ibn Abi Kalda. Bwana huyu kana falsufia zakia. Huyu bwana alikuwa ni mwanafalsafa mwenye akili nyingi sana. Mata wala yu'min, alikufa hakuamini. Arada an yualifa kitaba kama Qur'an. Bwana huyu alitaka kuandika kitabu kama Qur'an. Fanasahu nasihun, watu wakamnasihi. Walakinahu istamara fi ghayyi, lakini huyu bwana kaendelea katika uovu wake. Falama btadaa, alipoanza wakati basaruhu, jicho lake likaangukia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhilat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum wa antum hurum inna Allaha yaf'al ma yurid. Fandahasha, bwana yule akashtuka akasema innahu nada wa madaha wa wasafa wastathna, manake akataja mambo mengi sana fi ayatin wahid. Fawaqafa mabuhuta, kashanga hata shadla nisfahu, mpaka kaparalyze akafa kabisa. Sasa Qur'ani ina usurubu mkubwa, bila kufafanua itabaki hivi hivi. Mtu anatafsiri kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mungu. Hakuna kamba ya Mungu. Iko wapi kamba ya Mungu? Inabaki hivi hivi, mtu mpaka anakufa anaamini kuna kamba ya Mungu. Hapana. Shubiha dinu bil habli. Idha aradna dina, tukiitaka dini, nandhuru ila alhabli, tuiangalie kamba. Kamba iko vipi? Ni vinyuzi vidogo vidogo vimesukwa, alafu ikawa madhubuti sana, la tastatiu an taqta'aha, huwezi kuikata.
Sasa tukitaka sisi tuijue dini, tusome dini, maana yake nini? Kama hatujaijua kamba dini hakuna. Ile ni istiara tasrihia, neno limeazimwa pale. Wa'tasimu bihablillahi jamia, wa'tasimu fi dini, kama tutafsiri dini Qur'ani nini, lakini wa'tasimu fi dini, fi dini mu'tasamu kalhabli, iwe dini, mshikamane katika dini ambayo ni madhubuti kama kamba. Sasa bila kuifafanua ni tatizo. Anasema katika usulubu wa ilmi, anasema kwamba usulubu ilmi huwa ahdaul asalibi, ndio usulubu uliotulia sana. Ahdaul asalibi ni usulubu uliotulia sana. Kwa sababu gani? Huu usulubu huu unatakiwa liannahu, kwa sababu yule mtu yukhatibu alaqila, anazungumza na akili, wa yunaju fikra, na anazungumza na fikra. Kwa hiyo huu usulubu huu unatakiwa ufafanue kitu mpaka kibaki, kama wanasema, kama kibaki mpaka kibaki kama nguo hivi ile nyepesi kama chandarua, ukiangalia unaona mpaka ndani. Ndio inatakiwa aya ifafanuliwe hivyo. Alikuwa anasema Sheikh Amitajo mdogo, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema Qur'ani ni muujiza. Muujiza wa Qur'ani uko wapi? Muujiza wa Qur'ani uko ndani ya herufi. Huwezi kujua Qur'ani bila kujua herufi. Angalia Mwenyezi Mungu anaposema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, hujaona Mola wako alipofanya kwa watu wa ndovu? Angalia hii. Nini istifahamu? Istifahamu huwa talabu ilmi li shay'in lam yakun ma'luma min qabli. Istifahamu ni kutafuta kujua kitu usichokijua, ndio istifahamu. Mwenyezi Mungu anauliza ajue, sio mtume alikuwa hajazaliwa. Mwenyezi Mungu anamwambia alam tara kaifa fa'ala, je, hujaona Mola wako alivyofanya? Ataonaje na kati alikuwa hajazaliwa? Hii ni istiqrai wa tashwiki. Ukiwa na jambo kubwa unamtia hamu mtu, sikiliza nikwambie lilotokea. Ala, niambie bwana, unamwandaa asikilize. Sio istifahamu hii, ni istiqrai tashwiki. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, je, zimepita zama kwa binadamu akoti chochote? Hapana. Angalia tafsiri, watu wanasema kad ata ala al-insani hinun min ad-dahr. Sasa usulubu ilmi ahdaul asalibi wa ahdainani wa aktharuha ihtiyaja ila mantiqi salim li'annahu yuhatibu al-aqla wa yunahju al-fikra. Ukizungumza na ulama kama hawa usifafanue. Ukifafanua unampotezea mtu muda. Ukizungumza na watu wa kawaida fafanua mpaka ibaki safi, ndio watu wataelewa. Bila hivyo hawezi kuelewa kitu. Almu'min lilmu'min kalbunyan, mu'min kwa mu'min ni kama jengo, yashudu ba'dhuha ba'd, inashikamana baadhi yake na baadhi ya sehemu nyingine. Hebu nyumba kama hii imepigwa plaster hiyo, nikuulize mwisho wa tofali ni wapi? Huwezi kujua. Inatakiwa Waislamu tuwe hivyo. Almu'min kalmu'min kalbunyan, tuwe kama hivyo. Mtu anaumia kwa sababu tumeshikamana kama jengo hilo. Sasa ili tujue Uislamu tufikie sisi tuwe Uislamu safi, inatakiwa tuwe kama nini? Kama jengo. Kwa nini Mtume anasema hivi? Hatuwezi kuelewa bila mifano kama hii. Mifano kama hii ndio tutaelewa. Kwa hiyo almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'daha ba'd. Sasa sisi natakiwa tushikamane kama jengo. Kama hatujawa kama jengo, maana yake hiyo dini iko mbali sana na sisi tuko mbali. Mathalu mu'min lilmu'min tara almu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali jasad idha ishtaka minhu al-'udhu tadaa lahu sa'ir jasad. Tuache huko. Ndugu zanguni, maulidi ni nini?
Naam.
Ma huwa al-maulid?
Naam.
Maulidi ni kitu gani?
Tayeb.
Maulidi, ndugu zanguni, ni neno la Kiswahili, ni neno la Kiswahili.
Swahili.
Kwa Kiarabu ni ule uzao, uzao wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masdar mimi maulidi. Kataba ameandika maktab, sehemu ya kuandikia. Maulidi sehemu ya kuzaliwa, pahala palipozaliwa, chanzo.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lahu ummu, anaye mama, wa kullu man lahu um lahu maulid, kila anaye mama alizaliwa. Muhammad lahu maulid, Muhammad alizaliwa au hajazaliwa? Alizaliwa. Ile kuzaliwa ndio inaitwa nini? Kwa hiyo Mtume alizaliwa. Sisi hapa hatusomi hicho kitabu, hatusomi kama ndio maulidi, hapana. Kile kitabu tunasoma historia ya huo maulidi yenyewe yalikuwaje, huo uzao. Sisi tulivyozoea tunaita maulidi, hapa tumekaa katika maulidi, lakini sio maulidi. Maulidi ni ile imeshazaliwa. Hapa tunazungumza historia ya huo uzao wenyewe, na ndio tunavyoita sisi maulidi. Yule mwingine anaita darsa ya sira, yeye ameita darsa ya sira, nasoma historia, sisi tukaita maulidi. Ni ile ile, kazaliwa Maka, baba yake ni Abdullahi na nini, ni ile ile. Sasa akisema yeye hasomi maulidi, matatizo ni kutokujua. Hakuna siyosoma. Kusoma maulidi ni lazima, ni fardhi. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema bismillahir rahmanir rahim, wadhkuru idh antum qalilun. Angalia aya hii, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardh. Udhkuru, mtu yoyote ambaye hajui historia yake, hasomi alivyokuwa huko nyuma, hayawezi maisha na atapata makosa na atazikufuru neema za Allah. Hata ndoa uangalia mke na mume, matatizo yanatokea kwa sababu ya nini? Wadhkuru, kumbukeni nyuma mlikuwa wapi. Mtu hana kitu, sasa hivi ana kitu, akumbuke. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardh, kumbukeni pale mlipokuwa wachache, lakini mlikuwa mmedhoofishwa katika ardhi. Nani aliwadhoofisha? Hii aya ni amri, si amri? Kwa hiyo Mtume alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu yeye na maswahaba wasome nyuma, walisoma hawakusoma? Kwa hiyo Mtume hakusoma maulidi, hakusoma historia yake. Wadhkuru idh antum mustad'afuna fil ardh, kumbukeni mlivyokuwa madhaifu nyinyi. Walikuwa madhaifu sana, walikuwa madhaifu. Historia isomwe, lazima kusoma historia. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fi, sio wamekuwa mustad'afuna, wamedhoofishwa. Mustad'ifu, mwenye kudhoofisha, mustad'af kwa fataha, mustad'af, wamedhoofishwa, walikuwa hawapendi, wamepigwa, wamefanyaje, wamedhulumiwa, wamefikwa mbele ya mfalme Najashi. Wanasema ayuha almalik, kunna qauma ahl jahili, sisi tulikuwa watu majahili, naabudu al-asnama, tunaabudu masanamu, wanaakulu almayita, tunakula maiti, wanusiu mjiwara, wanati fawahisha, mambo mengi anataja. Hata ba'atha Allahu ilaina rasula, mpaka Mwenyezi Mungu akatutumia mtume minna, miongoni mwetu, naarifuhu, tunamjua. Nani anasema huyu? Jafari ndiye alikuwa msemaji. Naarifuhu, tunamjua. Wanasema wanamjua nani? Sisi hatuna haki ya kumjua mwana mtume. Tukimsoma sisi bida maswahaba, naarifuhu wanaarifu nasabahu wanaarifu sidikahu. Jafar anasema mbele ya mfalme Najashi,
Takbir!
fadana ila Allah, akatuita huyu kwanza wakasema hata ba'atha Allahu ilaina minna, Mwenyezi Mungu akamtuma mtume miongoni mwetu. Nasema naarifu wa nasdiqahu, naarifu wa amanatahu, amana yake, uaminifu wake tunajua. Lakini akasema kwamba fadana ila Allah, akatuita kwa Mwenyezi Mungu, linaabudahu wa nuwahidahu, tumwabudu Mwenyezi Mungu na tumpokeshe Mwenyezi Mungu. Faada alina qaumuna, hawa watu wetu wakatufanyia uadui sisi, tukaja kwako, tukaja tunajua kabisa la yudhlamu ahadu andaka, hadhulumiwi mtu kwako. Lakini masahaba walikuwa ni dhaifu. Mwenyezi Mungu naye anasema wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi, walikuwa ni madhaifu katika ardhi. Mwenyezi Mungu anawaambia kumbukeni. Bila kukumbuka, ndugu zangu, ni hatari sana. Sasa hii amri hii wanasema ni amri liujubi. Mtu asiposoma historia yake, asipokumbuka mambo ya nyuma, atapata dhambi. Sasa si amri hii. Hii amri inatoka kwenye asili yake ya kawaida, asili ya kawaida ila maana albalaghi, kwenye maana nyingine.
Istimnani kwamba imtinani. Mwenyezi Mungu anawaambia tukumbuke neema, lakini mtu akikaa alafu hakumbuki baba yake alipomsomesha uchungu na nini kila kitu aliopata mama yake na nini, akawa anatukana akawa anafanyaje, au hakumbuki tu kawawacha, anapata dhambi hapati dhambi, ndio hakumbuki huko, manake kawacha yeye hataki chochote.
Naam.
Ndugu zanguni, usitafute maulidi kwamba fulani fulani, sahaba alisoma. Wewe hujaambiwa sahaba kasoma, wewe unatakiwa usome, unatakiwa usome, wewe unatakiwa usome tu. Soma bana, sio kwamba eti nani. Wewe kama hutaki kutaja historia ya kumtajia mtoto wako historia ya babu yake, atakuwa haijui tu. Kwa hiyo mtume kama hatajwi, basi ukawa unajua. Na tangu zamani ukimponda mtume unapewa nani? Angalia kwenye surati Masad, walikuwa wanamuita mtume mudhammama, wanamuita mudhammama. Yule mama kachukua jiwe anakwenda, lamma sami'at, baada kusikia inama nazara surati nazarati surati Masad tabbat yada abi lahab wa tab, akhadhat hajara, alichukua jiwe yule mama. Fadhahaba yatlubu nabiyya, kaenda kumtafuta mtume. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam jalisu fil masjid wa ma'ahu sadiqu Abu Bakar, yuko na Abu Bakari wamekaa kwenye Kaaba hivi. Yule mama anakwenda na jiwe amefura, anafika pale, fa akhadha Allahu basara, Mwenyezi Mungu akamziba macho yake yule mama, hakumuona, akamwona Abu Bakar peke yake. Akamwambia, ya Abu Bakar, sami'tu anna sahibaka yahjun, nimesikia kwa rafiki yako ananitukana. Wallahi law wajadtu, ningemkuta darabtu bihadha alhajar fa, ningempiga ili jiwe mdomoni kwake. Yule mama akaondoka anasema maneno muzammama, muzammama, huyu Muhammad muzammama asaina wa amrahu abaina, halafu akasema wadinahu qalaina, huyu Muhammad ni muzammama asaina, tumemwasi, wa amrahu, na jambo lake ili hapa abaina, tumelikataa. Sasa muzammama, badala ya kusema Muhammad msifiwa, wakasema. Kwa hiyo ulikuwa ukimponda mtume unapata nini? Pongezi. Na hii ndio kazi kubwa ya dunia. Namba moja ni kumpoteza mtume asitajwe. Na mtu kama hatajwi anapotea tu. Fei Toto na Abubakar Siddiq, nani maarufu katika majumba yetu? Ni kwa nini awe maarufu? Kwa sababu vyombo vya habari na kutajwa sana na nini? Lazima kinachotajwa sana ndio kinachokuja juu. Ilikuwa kina Mayele, kina nani, sijui Fei Toto nani, wote ni kwa sababu ya kutajwa. Ndugu zanguni, mtume ni lazima atajwe sana, na ndio maana Allah kamtaja, kamweka Allah kamweka kumtakia mtume rehma. Ukimtaja mara moja mtume unapata thawabu, unapata daraja, unapata. Kwa nini upate? Kwa sababu asisaulike. Siku ya Ijumaa kumtakia rehma nyingi tu, kamweka kwenye adhana, kamweka sehemu nyingine nzito nzito ili asisaulike. Binadamu anasaulika bana. Makamu Ibrahimu Mwenyezi Mungu aitukuza pale ili Nabii Ibrahim asisahaulike. Yote hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam inatakiwa atajwe, na wote ambao waliamua kufanya vita waliangamia vibaya sana sana, akiwemo bwana mmoja tajiri Walid ibn Mughira. Mwenyezi Mungu anasema dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa ma hatu lahu tamhida. Huyu bwana alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini alifanya bugdha kubwa, lakini mwisho alimalizika vibaya. Sanasmuhu ala al-khurtum, tutamtia alama katika. Ndugu zanguni, maulidi ni lazima kusoma, ndio historia ya Mtume. Mwenyezi Mungu anasema kul in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni. Huwezi kumfuata mtu usiyemjua, lazima ufanye nini? Lazima umsome. Utamfuataje mtu ambaye humjui? Angalia Mwenyezi Mungu anasema walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma wa in kanu min qabl, walikuwa fi dhalalin mubin la ya'rifuna shay, walikuwa hawajui kitu chochote. Innaka laminal mursalin litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum, hata uokoshe kwa jiki hawatakati, walikuwa wako mbali sana. Mtume kapewa watu nunda, alitumia kila mbinu Mwenyezi Mungu kamsafisha mapema, Kamsafisha mapema. Mapema, kamsafisha akawa safi kabisa. Inna Allaha astafa Adam, kalimatu istafa, istafa, ikhtara, ikhtara safwa min safwa, ikhtara safwa khalqihi lidini linubuwati, kawachagua safwa khalqihi. Inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim, ali Ibrahim, ali Ibrahim, Ismail wa Ishaqa wal anbiya minhuma, mitume wengi wametokana na Ismaili na Ishaqa, minhum khatamun nabiyyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, inna Allaha safa Kinana min waladi Ismail, wasafa Quraish min Kinana, wasafa Hashim min Quraish, wasafani min bani Hashim.
Rasuli Muhammad. Allahumma salli.
Ndugu zanguni, masala haya ni lazima yatangazwe sana. Mezani kuna vita kubwa, vita kubwa ya kumpoteza nani? Bwana Mtume. Mazungumzo ni mengi yanayotakiwa, lakini alhamdulillah babini hivi kidogo kidogo tuishie hapa. Kwa kumaliza, nifunge maneno. Angalia Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru idh kuntum mustadhafuna, qalil mustadhafuna. Angalia ile pale, qalilun ni khabari yani, wadhkuru idh antum qalilun, khabari ya mubtada. Mustadhafuna yani wadhkuru idh antum qalilu, wadhkuru idh antum mustadhafuna, wadhkuru idh antum takhafuna an yatakhatafa bikum nas. Zote ni habari zile moja ile, lakini habari zimekuwa nyingi. Wadhkuru idh antum qalil, walikuwa wachache sana, fi Maka wachache, mustadhafuna walikuwa ni dhaifu fil ardh, lakini nini? Takhafuna an yatakhatafa, takhafuna an yatakhatafakum, takhatafa fi'lu imekuja ziyadatun mabn ziyadatun maana. Sio kwamba ilikuwa ni vita, ilikuwa ya mchezo, ni vita kubwa ya takhafuna yatakha, ilikuwa wanapigwa, wanatukanwa, wanafanyaje, sio manake jambo la kuisha la kuendelea, hatari mno. Watu walipoteza mali, wakapoteza nini, wakapoteza kila kitu. Mwenyezi Mungu anamkumbusha, anasema alam yajidika yatiman. Baba yake alikwenda wapi? Yatima. Baba yake alikwenda wapi? Alikufa. Wawajadaka dhalan. Unaona hii? Sasa ukisikia baba yake alifariki, alikuwa yatima, hapo nitakiwa usome alikufa lini, alifanyaje, nani alimlea, nani alifanyaje. Ni kisari. Imekuja aya kisari, lakini maana kubwa. Ijazul kisari. Kuna ijazul harfi na ijazi kisari. Maneno yamekuja kwa ufupi, lakini pale pote Mwenyezi Mungu anazungumza historia ya mtume. Mwisho kabisa anasema wa amma bi ni'mati rabbika. Tunazungumza tukipata faida tu madukani, tukipata nini, tukipata nini. Mtu anazungumza neema, mwanangu amefaulu, neema leo naoa, lakini neema ya mtume asizungumzwe. Hiyo ya mtume. Hakuna neema kubwa kuliko ya mtume man. Hiyo ndio kubwa, ndio neema kubwa. Assalamu alaykum warahmatullah.
Bwana Mtume Muhammad.
Ahsantum Sheikh Adam Makusanya.
Naam.
Naam, sasa tutasoma mlango wa qiyam, tusimame, kisha tukikaa tunaendelea na nasaha. Kama nilivyosema, bado tunaye Sheikh wa mkoa wa Simiyu, tunaye bado Sheikh wa wilaya ya Tabora, wote hao tutakaposingia.
اللهم أدم ديام رضوان عليه ومدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. عفانا الله. ولد رضي الله عنه بجيلان أول ليلة من رمضان سنة 470 من الهجرة النبوية، فكان تاريخه لفظة عشق واللبيب يفهم مغراه. وبشرت بقدومه وعلومه.
جيلاني وعطيف علي، جيلاني وعطيف علي، جيلاني وعطيف علي يا مولاي رتبات عالية.
Sasa amenikata sijaelewa.
الله جيلاني وعطيف علي. Saidi uko wapi? Umekwenda kulala? الله يا مولاي رتبات علي. الله شيخي.